Wasafi Soap, usafi kama wote.
Kama wote.
Mnajua kwa nini nimesema hamtopatia? Nani anajua kwa nini nimesema hamtopatia? Mmeona? Na hapo ndo jibu lilipo. Kwa sababu nimeamua msipatie. Yes, I have decided msipatie. Mwenyezi Mungu amempa kila mtu zawadi ya kufanya maamuzi. Na maisha yetu ya kila siku tunayaendesha kwa kufanya maamuzi. Everything you do, you decide. Unataka kula, unaamua. Hutaki kula, unaamua. Si ndio? Kuna watu hapa wameamua wao baga, pizza ndio vitakuwa vyakula vyao, na tunajua kupitia miili yao tukiwaangalia tu. Na kuna watu wanazingatia diet. Melody unaniangalia sana, sio mimi niliyokuambia uende KFC. Kuna watu ukiwaangalia unaona kabisa huyu mtu anafanya diet. Si ndio? Na kuna watu ukiwaangalia unaona kabisa hawa watu wameamua kusambaza upendo. Ni kama watu ambao wako humu ndani wote. Ni watu ambao wameamua kusambaza upendo. Every day unavyoamka kitandani, maisha yanakupa kalamu. Hiyo kalamu wewe ndio unaandika historia yako. What do you want to do? Who do you want to be? Unataka ukitokea sehemu mtu akikuangalia anasema huyu mtu ni nani? Kabla hujazungumza chochote, you decide. Everything you want to be, you decide. Kuna watu hapa sasa hivi akiamka asubuhi, akimwangalia mume wake amelala pale kitandani, anajiuliza, how did I get here? Ilikuwaje mpaka huyu mtu nimelala naye kitanda kimoja? Nilikuwa ninawaza nini? Uongo. Lakini kuna mtu akiamka akimwangalia mwenzake aliyelala naye pembeni, anamwambia God, what did I do to deserve this man? Or what did I do to deserve this woman? Ni maamuzi. Uongo. Everything that you decide to do, you have decided. Kuna watu wako humu ndani, wana watu wanagombana kila siku, wao ndo wanatukana na status, wao ndo wako Insta live wanasema, wao ndo umeamua. Yaani bora mtu akuamulie yeye, aamke akutukane. Hiyo ni yeye ameamua. Kumjibu ni wewe umeamua. Si ndio jamani? Kwenye kuamua pia una uwezo wa kuamua kuwa maskini au kuwa tajiri. Do you know that? You can decide. You can be rich. And actually you are. Unadhani ni watu wangapi Instagram waliona tangazo kwamba leo kutakuwa na iftari? Wewe unachotakiwa kukifanya ni kupendeza. I have 1.8 million followers, but we are only 400 in this room. Why are you here? Because you have decided to be here. And that makes you unique. Jipigie makofi. Kwa watu ambao mmekaa humu ndani, what you are getting right now, kuna mtu, trust me, amekaa sasa hivi kwenye TV anaangalia Beauty in Black. Tell me what you get in Beauty in Black. Nothing. You get a chance and an opportunity to explore something na kujifunza kitu kipya. You deny it to do bullshit. Kwenye dini zetu kuna njia tofauti tofauti ambazo tumepewa za kufanya kumfurahisha Mwenyezi Mungu tuweze kuwa matajiri. Mojawapo ni kutoa zaka. Mara ya mwisho umetoa zaka ni lini? Kuna watu hawajawahi kutoa na wana biashara. Lakini akiamka anakwambia, yani biashara yangu haiendi kabisa. Umetoa zaka? Kuna mtu anakwambia nikiwa dukani kwangu mauzo yangu yanapanda sana, lakini nikiwaacha wale wafanyakazi pale dukani mauzo siyaelewi. Umeamua. Kwa sababu umeshajua ukiwepo mauzo yanakuwa mazuri. Kwa nini uendi? Why do you stay at home? What are you doing? You have decided. Uongo. Kwa sababu kama umeshajua ukiwa dukani kwako mauzo yanaenda vizuri, kwa nini Usinyanyuke na ukaenda dukani kwako. It's not only that, hapa nitaenda kwenye deeper level ambayo haya ni maamuzi ambayo waga tunayafanya sisi kama sisi tukiwa wadogo, tunajidanganya na foolish age. Alafu haya maamuzi yanakuja kuwa cost watoto wetu. Leo hii wewe ni Muislamu, ume fall in love na kijana Mkristo. You decide, I am going to be with this person. Hapo nakupa mkanganyiko wa maamuzi unayoweza kuyafanya. You decide that I'm going to be with this person. He's going to be my husband or she's going to be my wife. Lakini huyo mtu unayeamua kwamba utakuwa naye, hata kwenye dini yake yeye hajaamua kumjua Mungu wake vilivyo kwa dini yake. Lakini tu alizaliwa akakuta wazazi ni Wakristo au ni Waislamu, akaamua kufuata dini yao. Mmeoana vizuri, mmemzaa mtoto, mashallah, mtoto amekuwa kidogo, labda hapo katikati mmetengana, mmeshindwana. Kwa mtoto inabidi achague dini kati ya Uislamu na Ukristo. Akiangalia kwa baba, baba ni Mkristo lakini ana wanawake watatu. Akiangalia kwa mama, mama ni Muislamu lakini hata kusali tahajjud hawezi. Lakini walimzaa hapo katikati, maamuzi walioyafanya wazazi. We kama mtoto unafanya nini? Hayo maamuzi kuyafanya wewe, kumbuka hayo ni maamuzi uliochaguliwa na nani? Na wazazi wako. Wao ndio wamekuweka kwenye hiyo situation. What are you doing there? Kwa bahati mbaya, enzi za wazazi wetu walikuwa hawapati mafundisho, mikusanyiko kama hii, kuambiana impact ya vitu ambavyo vitatokea kwa experience ambazo zipo na ni za ukweli. But today in this room, the main message I want to leave to you guys, be very careful with choices you make every day. Because those choices you make, they shape your life. Kila unachokichagua kukifanya kila siku, ukiendelea kukifanya ndio inakuwa tabia na ndio inakuwa maisha yako. Kuna maamuzi utayafanya leo, utaona ni ya kawaida, lakini hayo maamuzi yatakukost wewe na watoto wako na kizazi chako na generation yote. Tunaelewana vizuri hapo jamani? Kuna watu leo wana tabia nzuri sana, sio kwa sababu walikaa chini wakafundishwa, ila ni kwa sababu tu wanavyoamka asubuhi anamuona mama ameweka maji, baba ameoga, baba kaandaliwa chai, baba amewekewa, amemaliza kunywa chai, ameagwa vizuri, mama ataosha nguo pale, vyombo nini nini. Automatic tu lifestyle yako inakuwa na wewe ni ya muundo huo. Lakini kuna watu pia maisha yao yamekuwa influenced kwenye ubaya kwa sababu ya wazazi, ambao wazazi wa baadaye ndio sisi ambao tuko humu, na wengine wana watoto tayari. Akiamka asubuhi, mama ndo anagonga mlango saa 10 alfajiri, nifungulie. Huyo ni mama, nifungulie mlango. Akifika hamna kulala, wewe nilikwambia uoshe vyombo, vyombo. Mama ni wewe nilikwambia wewe, yani watoto unawalea wanakuwa na traumas, unawafanyia maamuzi waje kuwa kina nani baadaye. So let's be very careful with choices we make every day. Choose to be rich. Choose to be beautiful. Hakuna mtu mbaya. Mimi nimesoma shule nilikuwa naambiwa nina kichwa kikubwa kama box. Lakini niangalie leo, waliokuwa wanasema nina kichwa kikubwa kama box ndio wanaonitumia message DM na mimi nazisoma siwajibu. Si mlikuwa mnasema nina kichwa kikubwa kama box? Kuna siku tulikuwa tunamenya senene shule Bukoba, senene ni wengi sana. Mimi tu I have my own traits that are very weird. Mimi nilikuwa napenda kula wale senene wa beach. So nikala yule senene mbichi, mwalimu akanikamata. Akaniita mbayuwayo. Kwa shule nzima nikawa naitwa mbayuwayo. Unamjua mbayuwayo alivyo? Ni mbaya, ana mdomo yani uko hivi. So shule kote wakawa wananiita mbayuwayo, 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 mbayuwayo. Lakini I said fine, no problem. But look at me today. I'm so proud of myself. And I don't need someone to tell me. Na wewe kila siku unavyoamka sasa asubuhi, hapo sasa nakwambia cha kufanya kwenye maamuzi. Unavyoamka asubuhi, nenda bafuni kwako au kwenye kioo, Remind yourself every day. Kuna watu hata wakuone. Yaani kuna watu hata wakuone. Unamwona Kiredio ana mke wake mzuri sana. Lakini hata mke wake anafanya vizuri vipi? Unajua wanaume waga wana wivu sana eh? Akikuona wewe unafanya vizuri sana, anaona akikusifia mambo yanaweza yaka kwa anakuwa anakuangalia. Kwa kuna muda inabidi wewe mwenyewe ujiambie, usisubiri mtu akwambie. Tengeneza ile confidence wewe kama wewe, decide. Nenda kwenye kioo jiangalie, jiambie, I see mimi ni piskali sana. Of course, umeona huyo amekataa, lakini wewe ukishajiaminisha na itakuwa hivyo. Ukishajiaminisha mimi ni piskali, mimi nina akili, nina msimamo, nimebarikiwa, nimenyooka, hautakuja kuambiwa hivi twende tukafanye kazi fulani alafu useme tatoboa kweli. Ukishakuwa ni mtu ambaye una maamuzi, unakuwa risk taker. Watu wengi humu ni wafanyabiashara, without taking risk you will never succeed. You have to take risk. Ni sawa na mnavyomwona kakangu David Sportwear analeta container la viatu. Container la viatu kukaa kwenye maji zaidi ya mwezi, it's very risky kwa sababu kuna joto. Viatu vinaweza vikafika soli zimegawanyika. But you put a lot of money there ili mzigo uweze kuja. You decide. Ni maamuzi. Si ndio jamani? So you wake up, jiangalie kwenye kioo kila siku, jiambie wewe unataka kuwa nani. I want to be rich, I want to be wealthy, I want to be healthy. Na wakati unajiambia hivyo, ukijiambia hivyo zaidi ya mara 10, taratibu tu utatengeneza tabia za wewe kuwa hivyo. Na hata watu ambao unatamani wawe kuwa karibu yako, unatamani kuwa karibu na Duka Huru, unatamani kuwa karibu na Niffer, unatamani kuwa karibu na Kiredio. Wewe una tabia ambazo Kiredio akikuona atatamani uwe karibu yako, awe karibu yako. Huyo unayetaka kuwa kama yeye, una uhakika una tabia kama za kwake? Kuna watu ikifika tu saa 4 usiku amemaliza. Kuna watu ikifika saa 3 usiku shisha iko hapa, moshi uko wapi, mkaa, niliwaambia jiko langu msilitoe hapa. Kuna watu ikifika saa 4 usiku ndo tunaanza sasa movie. Nimesikia Adolescence imetoka, ni noma. Ni noma ile movie. Kuna watu ikifika saa 4 usiku, jamani, hivi pale VVIP kuna watu sasa hivi? Na tips je? Wameshaenda. Lakini wakati huo wewe unafanya hivyo, kuna mtu yuko dukani kwake anashoot content. Sisi tunaelewana hapo? Wakati wewe unaamua kwenda kuangalia movie, kuna mtu dukani kwake yuko anasoma dua, anaomba wateja wake waweze kuja kesho yake. So everything you do, everything you see people do, let's be careful with the kind of decision we decide to make in our life. You can change your life right now. Yaani unapoondoka humu ndani, hakikisha umeondoka ukiwa na kitu cha tofauti. Ni sawa na unavyoamua kumchukia mtu. Unaweza kumchukia tu mtu bila sababu. Wewe unajiuliza sasa kwa nini unamchukia? Yaani tu anavyotembea. Wewe alipotembea amekukanyaga. Kwa nini umchukie? Yaani tu ana mdomo. Kwa nini? Hajakutukana, hajakusema vibaya. Kwa nini umchukie? Kwa sababu umeamua. Alafu kitu kingine nilichojifunza, epuka kuchukia chukia watu ovyo. Kuna mtu mmoja ambaye namheshimu sana aliwahi kuniambia kuna kitu kiongozi fulani aliwahi kufanya. Nikawa nasema yaani hawa wanasiasa hawa natamani watoke, yaani natamani wamtoe. Akawa ananiambia jitahidi sana. Mimi am very spiritual. Akawa ananiambia jitahidi sana usipende kuwa unawasema vibaya watu ambao wamekalia viti fulani vya juu. Yule mtu wewe unamuona mtu, lakini kile ni kiti. Kama wewe unaona ni kiti cha kawaida, toka hapa kakalie kiti cha Mama Samia. Tukupige picha tuposti. Kile ni kiti. Na kile kiti kina baraka za Mungu pale juu. Na kumbuka, ukiona kitu fulani akiendi, labda rais unaona kitu fulani anafanya akiendi, wakati mwingine sio yeye. Kwa sababu yeye hafanyi kila kitu, ana cabinet iliyomzunguka ndio wanaomferisha. Umeshaelewa eh? Kwa wewe unapokuwa unakimock kile kiti, na wakati na wewe unataka ukuu, unataka na wewe Mungu akuweke juu, anakuchapa mtihani ule ule, na wewe anakupa watu wa kukusema vibaya. Kwa hiyo kama huna moyo sasa, Kama wa viongozi wetu huko ndio wale unasikia mimi biashara sitaki kusikia. Mambo ya biashara sitaki kusikia. Kwa nini? Ulikuwa unawabeza watu waliokalia viti vya juu. Unamwona mfanya biashara mwenzako ni mkubwa anafanya vizuri, anadanga huyo ana lolote. Zamu yako inafika, unaanza kushoot content, unaanza kucheza. Kina Kisha walikuwa wakiongea hapo, unaona huyu dada ana mdomo, na wewe tunakuona. Ile gari ya 200,000 ipo content. Wanakuja watu pale kwenye comment. Yaani huyu naye kama ulivyokuwa unawafanyia wenzako. Karma never miss an address. Si ndio jamani? Kwa hiyo jitahidi, ukiona mtu anafanya kitu kizuri, amua, decide. Amua kuwasifia wale watu, amua kuwaombea mema, amua kujitamkia wewe mwenyewe mema. Usiamue kuwa mtu mbaya kama una nafasi ya kuwa mtu mzuri. Thank you so much.
Wasafi Soap, usafi kama wote. Kama wote.